Taarifa moja kubwa ambayo ni kuuawa kwa majambazi sita na kupatikana kwa silaha aina ya AK47 3, magazini 8, risasi 217 za AK47 na mabomu ya kutupa kwa mkono ya kivita 8. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 29 mwezi Novemba 2018 huko katika maeneo ya Ubungo Ufi, kupitia kikosi kazi maalum cha kupambana na ujambazi kanda maalum ya Dar es Salaam kilifanikiwa kuwaua majambazi sita na kukamata silaha hizo nilizozitaja, lakini walianza kwa moja aina ya AK47, risasi 11, kitambulisho chenye namba ya OP 0216 239 kilichosomeka kwa jina la Tofili Manikariza. Yeye huyu ni mkazi wa Rukana Rugombo nchini Burundi, na kitambulisho pia cha kazi kilicho tumiwa na kikundi cha CNDD FNDD chenye jina la Teofil Manikariza katika majibizano ya risasi. Majambazi hao waliuawa baada ya mtego uliowekwa na askari kufuatia taarifa zilizopatikana kwamba wahusika hawa walikuwa wamejipanga kuja kufanya uhalifu mkubwa wa kuvamia benki za hapa mjini katikati kwa ajili ya kufanya uporaji mkubwa. Wanahabari, hivi ndivyo vihusika nilivyokuwa naongelea. Ongelea kwamba tunazo magazini 8 za kupakilia risasi. Ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ziko 9. Marekebisho, ziko 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi zilikutwa, lakini moja ilikutwa ikiwa kwenye bunduki kati ya hizi zilizopo. Lakini AK47 ambazo nimezielezea, moja ni hii hapa. Hizi ni bunduki za kivita. Bunduki za kivita hizi ambazo wahusika wanazitumia kwa ajili ya kusaka vipato haramu. Lakini ya pili ni hii ambayo pia ni miongoni mwa silaha hizi tatu ambazo tumefanikiwa kuzikamata. Na ya mwisho pia ni hii, nayo ni AK47 ambayo nayo ni silaha ya kivita. Wahusika wanatoka huko kwao, wanataka waache amani huko kwao, waje watuletee shida wa Tanzania. Lakini wapo Watanzania wachache ambao wanahosti hawa watu. Hawaji tu hivi hivi. Hata katika mtego huu ambao tumefanikiwa kuwatia mbaroni hawa na mwishoni kumalizika kwa mapambano hayo, kulikuwa na mawasiliano kati ya Watanzania wachache ambao wanaendelea kushirikiana na wahalifu kutoka maeneo mbalimbali. Niendelee kutoa onyo, yeyote ambaye ataona hii ndio staili ya kuishi, basi asimlaumu yoyote kwa consequences ambazo atazipata kutokana na haya. Haya ni mabomu 7. Niliwaambia kule yako 8, lakini haya ni 7. Moja baada ya kupatikana lilikuwa katika hali ya kuwa na viashiria hatarishi vya kulipuka. Kwa hiyo hatukuweza kulileta hapa. Tumeyaleta haya 7 ambayo yako salama, hayana madhara yoyote kwenu na kwangu pia. Lakini hizi ni risasi ambayo ingekuwa ni idadi ya Watanzania ambao wangeenda kama tusingeweza kuwapata wahusika. Ziko 217 ambazo wanakuja na mzigo mkubwa huu Kwa ajili ya kuja kuwadhuru Watanzania, lakini kuja kusababisha vifo, ulemavu, lakini kutuzalishia wategemezi. Ole wao, sisi hatutakaa kimya. Yeyote ambaye anakuja katika hili asilaumu matokeo. Niliwahi sema kwamba kuja tunawaalika wageni, tunawaalika waje wengi tu, lakini waje wageni ambao wako tayari kufuata sheria za nchi, lakini wanaoendelea kuishi kwa kutii sheria bila kusubiri kushurutishwa.